Kila kitu ili kikue, kiongezeke, kistawi, kinahitaji chakula. Kinahitaji namna fulani ya matunzo wa uangalizi. Vitu vilivyo na uhai vinahitaji chakula ili viweze kujijenga, viweze kujirutubisha. Ndivyo ilivyo kwa binadamu na kwa mimea. Kwa vitu visivyo na uhai havihitaji chakula kama chakula, lakini vinahitaji matunzo ya namna fulani ili viweze kufanya kazi vile inavyopaswa. Na mimi ninaamini vivyo hivyo imani inahitaji chakula chake. Imani inahitaji kutunzwa katika mazingira fulani. Kwa hiyo karibu tujumuike pamoja kuangalia ni nini chakula cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo na ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanaeleza kuwa basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maandiko yanatuonyesha kuwa kumbe imani ina chanzo, imani ina chakula, imani ina kitu ambacho kinakifanya kiendelee, nayo ni neno la Kristo. Imani kwa kawaida inagawanyika katika makundi manne. Kuna imani iliyo imara, kuna imani iliyo dhaifu, kuna imani kubwa na kuna imani ndogo. Na haijalishi upo katika level gani ya imani au kiwango gani cha imani, bado ni muhimu kuelewa ya kwamba ili kufikia pale ambapo imani yako inaweza kukusaidia kupata kile unachokitaka, basi ni lazima imani yako ilishwe, ni lazima imani yako itunzwe, na imani yako inalishwa neno la Mungu. Kila siku ni lazima uwe msomaji wa neno la Mungu, kwa sababu unaposoma neno la Mungu linajenga imani ndani ya roho yako, imani ambayo itakuwezesha kutoa matokeo. Kuna changamoto ambayo inaendelea sana katikati ya watu wa Mungu. Watu wengi wa Mungu wanapokutana na mambo magumu wanataka watumie imani waliokuwa nayo kutoa matokeo. Lakini kwa sababu sio watu ambao wana desturi za kusoma neno la Mungu kila siku, mara nyingi hiyo imani ambao wanataka itoe matokeo ni imani dhaifu, ni imani ndogo. Kwa hiyo hawawezi kutoa matokeo. Kwa hiyo wanarahisisha mambo, wanaamua kusema imani haifanyi kazi, imani sio kweli, ni habari tu, au imani ni kwa baadhi ya watu. Lakini kama wangechukua muda kuwekeza katika kulisha imani yao, katika kutunza imani yao, basi ile imani ingewalipa kwa namna moja au nyingine. Imani inafanya kazi, lakini ni lazima ifanye kazi katika mazingira sahihi. Lazima itunzwe, lazima ikue. Unajua, hata katika maisha ya kawaida, gari lililo zuri ambalo limenunuliwa kwa gharama nzuri, kama lile gari haliwekwi mafuta, haijalishi ni zuri kiasi gani, lile gari halitoenda. Ni lazima liwekwe mafuta. Siku hizi kuna teknolojia ya magari ambayo yanatumia umeme, ni lazima liwekwe umeme. Kwa namna moja au nyingine, ni lazima kuwa kuna chanzo fulani cha nishati ambacho kinawekezwa ndani ya kile chombo ili kiweze kufanya kazi. Kwa hiyo si swala la gari ni nzuri kiasi gani, ni swala la mafuta yanawekwa ndani yake. Na vivyo hivyo imani ilivyo. Imani yenyewe ni nzuri, kwa sababu tunapoangalia katika Biblia tunaona rejea za watu ambao walisimama na imani na wakafanya mambo makubwa. Lakini ukiangalia kwao utajifunza ya kwamba watu wote waliosimama na imani ni watu ambao imani yao ilikuwa endelevu, imani inayotunzwa, inayokuzwa, inayolishwa katika neno la Mungu. Kila mara unaposoma neno la Mungu, unapotafakari neno la Mungu, unaijenga imani yako. Na jinsi unavyozidi kuijenga imani yako ndivyo inavyozidi kuwa imara vya kutosha kuweza kukubeba. Kwa hiyo ndugu mpendwa, hakikisha unailisha imani yako, kwa sababu hiyo imani unayoilisha sasa hivi ndiyo itakao kutunza wakati ambao unahitaji msaada. Lakini kama hauilishi imani yako ipasavyo, basi utajikuta mara kwa mara unaingia katika changamoto ambazo huwezi kuzitatua. Kwa hiyo wekeza katika kulisha imani yako, maana kupitia kusoma neno la Mungu unaifanya imani yako iwe imara. Kama umebarikiwa na somo hili kwa namna yoyote ile, basi niandikia comment hapo chini. Lakini kama una swali au una jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi zaidi, mawasiliano yangu yako hapo chini, nitafute. Ningependa niwe baraka kwako kwa kadri ya inavyowezekana. Mpaka hapo tutakapokutana tena, usisahau kuwa Mungu anakupenda na anataka wewe uishi maisha ya ushindi. Barikiwa.